Na huyu mzungu sio mtaani. Msebi ambaye ametoka kwenye chuo cha mpira. Anaiomba anatani anaweka.
Nani huyo?
Baada ya mechi ya kwanza kucheza ya Utopolo, mimi niliongea naye akaniambia, Isa, vyakula hali ya hewa bado sijakaa sawa, lakini najua siku mitatu hizi nitakaa sawa. Kula ni kama kusafiri kwenda Dubai, ukiwa China, mlo wa kula na tofauti ujue. Kwa ukiwa ni mgeni haukai sawa. Leo ameingia hapa, man of the match ni Kanuti. Kwa hiyo ndo walivyo Simba. Simba leo hujui ni huyu ni Okra, hujui ni Fili, hujui ni Banda, hujui ni Sako. Yaani uelewe kwa sababu wote hivi ni vifupi wanakuja. Lakini tuwape pole ndugu zetu kwa ajali waliopata kubwa ya gari. Tuna huzuni nao sana kwa sababu kwenye mpira hii kuna watu aina nyingi sana. Kuna watu ambao kwenye mpira wanajitoa sana kwa sababu ya timu zao. Na wengine kwenye mpira wapo kwa sababu ya kuingia bure uwanjani, ila wapendi timu. Kwa hiyo watu ambao wamepata ajali jana, watu wa Yanga, pole sana, pole sana. Sisi kama watu wa Simba tumeumia na tumepost, ingawa wenyewe sisi tupata ajali mwaka jana hawakuposti wala hawakutupa pole. Sio ungwana. Tuwaambie huu ni mchezo wa mpira, sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo leo Kagera wamejishangaa rangi walovaa. Unavaa njano.
Kwamba Kagera kilichochangana ni jezi.
Unavaa njano kaka.
Jezi ya njano.
Unavaa njano kaka. Alafu kuna mzungu. Watu wote leta mzungu, mzungu ainuka mwake. Leta mzungu, mzungu ainuka mwake. Leta mzungu, mzungu ainuka. Anajua huyo, ana hatari huyo. Ana hatari huyo. Leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu. Ana balaa huyo, anajua huyo, ana balaa huyo. Hatujamaliza, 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 hatujamaliza. Ndugu yangu, raha hizi, furaha hizi ziko Simba peke yake. Ukataa Simba, umekataa maisha. Yaani furaha hizi ziko Simba peke yake ndugu yangu. Na sio ndugu wana Simba. Wana furaha zao. Kufungwa na Yanga tuliumia sana. Leo kufunga mzungu tuna furaha kubwa. Mitandao yote, Insta yote leo ni ya mzungu. Hata pamoja leo pale Azam TV leo wanamhoji. Leo mzungu ametani kama mpira mitano sita. Anaichukua pop pop huyu safari.
Ameiva.
Pop, pop, chakula. Alikuwa bado hali ya hewa, hajaelewa hali ya hewa. Kaambiwa hii nchi ni ya Rotua. Rais ni Mama Samia, nchi ni ya amani. Umati wote unakupenda. Lete mzungu. Akaambiwa ile mzungu lete ni nini? Akaambia come. Oh, come ndo lete. Oh, kumbe wanipenda. Basi leo nawaonyesha. Leo nawaonyesha. Ndio alipoingia leo tu. Mpira wa kwanza pop, pasi ya kichwa pop. Huyu hapa.
Mpaka pasi ya kifua.
Baba.
Niliwaambia watu waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Mzungu kaishaanza kufanya yake, amepiga goli la kimataifa. Kama tunavyozungumza kila siku, migoli kama ile utaikuta iko Afconi, kombe la dunia, ndio migoli ya namna ile. Wamepiga kelele mzungu, leo kawaweka watu. Kuna watu niliwaambia asubuhi, tunamtibu mgonjwa kutokana na maradhi yake. Kagera Sugar amepewa dozi yake, goli mbili zinamtosha. Sisi hatuna shida. Kuna mtu amekaa kileleni masaa mawili tu, mwanaume amerudi pale pale juu ya kiti alichokuwa amekaa.
Mzungu leo amefunga, na wewe kama shabiki wa Simba safari yake unaionaje? Wakati huo Laurent Lusajo mpaka sasa hivi ana magoli matatu kwenye na kiti katika kiacho cha ufungaji bora.
Hakuna shida, bado ni asubuhi, ligi bado mbichi. Usije ukaniambia eti sijui Laurent Lusajo na magoli matatu. Ligi bado mbichi, tusubiriane. Mchezaji anayejua magoli tutaangalia baada ya mechi 10, 15 ndio tutajua nani anaongoza kwa ufungaji. Sasa hivi ni mapema sana kuzungumza namna hiyo.
Mwakitalima, unapozungumzia chakula lazima utamu wa chakula unatokana na kiungo. Chama anaonekana kama amezaliwa upya. Niambie kuhusu Chama, mnafikiria mnawaza nini wana Simba?
Niliwaambia wakati ligi inaanza kwamba Locomotive, pasi lula, pasi mpenyezo, pasi ambazo hazina shida, pasi milioni 650, pasi kilomita 6750. Clatous Chota Chama yule ndio mwamba niliwaambia amezaliwa upya, na yule kule juu Kibelenge mtoto Peter Banda naye amezaliwa upya. Kwa hiyo nimewaambia tu watu Wanasimba tulieni, endeleeni kunywa mtoli, nyama ziko chini. Endeleeni kunywa mtoli, nyama ziko chini. Tumesema kila timu itakayokuja tutamhudumia mtu kutokana na ugonjwa alionao. Mimi naomba tukutane mechi ijayo. Azam wajipange, wakae vizuri, gari limewaka, hatutomwacha mtu salama, iwe jua iwe mvua. Wakitaka pila lolote sasa hivi Simba wanacheza pila kokoto, pila bata, pila biriani, pila nyama choma, pila kachumbari, ndio kama unavyoiona Simba leo wamepiga pasi milioni 680 50. Pasi zimepigwa ndani milioni 680, yaani katika klabu ndani ya mechi mbili Simba wamepiga pasi milioni 950, pasi lula. Kwa hiyo wakae wajue, sasa hivi unapigwa pasi hizo na mzungu anaendelea kuwa kwenye chati katika dunia. Sasa hivi hata ukiingia kwenye maharusi unasikia leta mzungu, hatujamaliza, leta mzungu. Watu wanaendelea kutupa vaibu, waendelee kutupa vaibu. Huyo ndio mzungu leo kawaonyesha nini kuna nini mguuni.
Anajua kwamba unamtabiria makubwa na yeye mzungu
Ogopa, ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana mchezaji amevaa namba ya Cristiano Ronaldo. Mwogope sana mtu aliyevaa namba ya Cristiano Ronaldo, hatari nusu na robo. Ogopa sana mtu anayevaa namba ya Emmanuel Arnold Okwi, hatari sana vitu vya namna hiyo. Nataka kuambia kitu, yule mchezaji sisi tunampa muda, ila kuna siku atakuja kuwapiga watu hatiki. Umeona?